Kwa Kiingereza anasema everything appear for the reason. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unayemwona karibu yako, jinsi alivyo, muonekano wake, jinsi anavyoongea, anavyotembea, anavyovaa, ni kwa sababu ambayo Mungu anaijua zaidi kuliko mwanadamu yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tanzania jinsi ilivyo, hauwezi ukailinganisha na Kenya hata katika mipaka. Hauwezi ukailinganisha na Uganda hata katika mipaka. Uongozi wa Tanzania jinsi ulivyo, hauwezi ukaulinganisha na uongozi wa nchi nyingine. Sisi ni sisi, na ni kwa sababu Mungu amependa sisi tuwe hivyo. Hatuwezi kulingana na mtu mwingine au na nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana hata wewe jinsi ulivyo hauwezi kulingana na ndugu yako yoyote, hata kama mmetoka tumbo hili, tumbo moja. Hauwezi kulingana na kaka, hauwezi kulingana na dada, hauwezi kulingana na mdogo wako. Hata katika ndoa, mke na mme hauwezi mkalingana. Kila mtu ana namna yake ambavyo Mungu amemuumba na jinsi alivyo na muonekano wake. Hata mapacha wana utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila kitu unachokiona katika ulimwengu huu, nyuma yake kuna sababu. Sababu hiyo ni ipi? Maisha unayoishi sasa hivi, hata kama ni magumu kiasi gani, nyuma yake kuna sababu. Sababu hiyo ni ipi? Leo tuna find the reason to solve the solution katika jina la Yesu.
Amen.
Leo tunatafuta sababu kwa lengo la kutafuta suluhisho ambalo limeachiliwa juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunapokuwa na sababu ambazo hazina namna ya kutatuliwa, hizo sababu zitaendelea kututesa, zitaendelea kututafuna. Tutakuwa tunasema haya maisha yanayoishi ni kwa sababu ya mama, haya maisha yanayoishi ni kwa sababu ya baba, haya maisha yanayoishi ni kwa sababu ya mizimu ya ukoo. Leo tunatafuta solution katika jina la Yesu Kristo. Hatutaki sababu ambazo zitaendelea kutushikilia kila siku. Sababu ya ndoa, sababu tumefunga naye ndoa, sababu tumezaa naye watoto. Leo tunatafuta solution katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Amen.
Hakuna yoyote yule ambaye ameumbwa kuwa bora zaidi kuliko wewe katika watoto watano kwa huyo mama ambaye amewazaa ninyi. Hakuna yoyote aliyeumbwa ni mzuri zaidi katika watoto wanne kwa huyo mama ambaye amewazaa. Hakuna ambaye ni tajiri kuliko mwingine. Hakuna ambaye ni maskini kuliko mwingine. Kila kitu kinatokea, nyuma yake kuna sababu. Leo tutaitafuta sababu, tutaichanganua sababu, na baadaye tutapata solution. Na ninasema katika jina la Yesu Kristo, leo ni siku nyingine ya kutoka mahali hapo kwenda mahali pengine katika jina la Yesu. Tishia energy zilizoko ndani kati yangu mimi na Amso. Yeye kama anakula ugali sana, mwili wake utakuwa na nguvu sana. Mimi kama nakula wali sana, mwili wangu utakuwa na nguvu kulingana na chakula ninachokula. Sasa basi, Roho Mtakatifu, Mungu Mwana na Mungu Baba wanapokuwa ndani yetu sisi wawili, energy ndani yetu zitakuwa na utofauti kutokana na chakula ambacho kila mtu anakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo utatu unalishwa. Chakula hicho ambacho unakilisha ndicho kitakacho kutofautisha kati yako wewe na mtu mwingine. Tumeelewana? Kwa mfano, huyu bwana anafunga, anaomba, anajitenga, anafanya meditation. Hawezi kulingana na huyu bwana ambaye kazi yake ni kula kila siku, asubuhi chai, mchana ugali, jioni ugali, usiku tena anakula, akiamka anakunywa na soda, amekaa vibaya tena amechukua na ndizi amekula.
Wote tuna utatu ndani yetu, lakini ile nguvu lazima itatofautiana kulingana na vyakula vya kiroho tunavyoweza kutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja ibadani kwa mwezi mara moja. Huyu bwana yeye anakuja ibadani kila inapoitwa ibada ipo, anaonekana. Roho yake itakuwa na nguvu zaidi, mamlaka ya kuamuru itakuwa na nguvu zaidi. Unakuta kuna watumishi wengine, huyu anapomwombea mtu akafunguliwa au kiwete akainuka akaenda, mtu anakuwa ndani yake, ni kwa nini? Au ni nguvu za giza? Hapana, anza kufuatilia ni vitu gani huyo bwana anavyovitumia kiroho ambavyo vinamfanya kiroho chake kimekuwa kiasi cha kutenda miujiza. Fuatilia maisha yake anayoishi, mifungo wapi na watu gani ambao anashirikiana nao katika eneo lake la kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kaketi.